Tunda.
Meja, mbona unaruka kiunzi eh?
This is my girlfriend na girlfriend na mahusiano.
Eh, eh.
Kwa nini nizungumzie vitu ambavyo vimepita? Kwa nini yeye atazungumzia maisha yake na mimi nitazungumzia maisha yangu? Topic kwamba uligombania gari, sisi tuligombana kwenye maelewano.
Nataka tujue ushikaji wako.
Cause mimi nilikuwa nahitaji kitu kingine, wao walikuwa wanahitaji kitu kingine. Kwa hiyo ina maana mimi na yeye tuko kwenye side moja kuwakomesha hao wasanii wanaosema yeye. Mimi na Dulla Makabila tunamuongelea sana, tunampa sana attention kubwa sana. Dulla Makabila na muziki wake, tuzungumzie Meja. Mambo ya Dulla Dulla haya. Kila siku Dulla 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 Dulla.
Dula Dula Dula.
Inatosha.
Meja Kunta. Ni aje mzee wangu?
Yeah. Kama kawa wanangu. Good sana, yes.
Shwari kabisa. Tunaita king'ang'anizi.
Yeah, king'ang'anizi, yeah.
Noma sana, goma linakimbiza sana.
Sana sana sana. Linaondoka, liko trending size, linashuka kila saa, yeah.
Unabaluza mpaka wasanii wa Bongo Flava. Unawatisha.
Yeah, kitu kizuri lazima watu wanakipokea kwa sababu tunafanya muziki mzuri.
Ndio. Ndio.
Kwa mashabiki wana choose wenyewe, wanaona jamaa anafanya vizuri, tumsupport, yeah.
Ndio.
Yeah.
Lakini nikiangalia pale uko na mtu mzima Kidene Fighter.
Yeah, fighter.
Alafu tukiangalia vizuri, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Kwenye ile EP yake ambayo aliyoifanya Kidene, Mungu bless.
Mungu bless, yeah. Yeah.
Wewe ulikuwepo mule ndani, au sio bana?
Yeah.
Ulikuwepo mule ndani na ilikuwa ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi ukitembea hata kwenye akaunti ya Kidene inafanya vizuri sana, au sio bana?
Yeah. Inafanya vizuri sana, yeah.
By the way, nikikwambia dakika moja tumuelezee Kidene Fighter kwa upande wako unamuelezea kwa aina gani?
Yeah. Ni good guy.
Ndio.
Mtu ambaye mzuri, ana shida. Yani ndio maana tunaweza kufanya kazi kwa sababu ana tabia nzuri, tunaongea vizuri, tunataniana, tunaheshimiana. Yani ni watu ambao tunaishi vizuri.
Ndio.
Kwa ni mtu ambaye smart. Ndio maana hata unaona ngoma zake zinakuwa nzuri kwa sababu ya usmart wake.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Lakini tukiangalia vizuri, tupe kidogo feedback ya King'ang'anizi. Huenda tu anajiuliza kwamba ilikuwaje mpaka Meja akaja na idea ya King'ang'anizi. Ilikuwaje?
Ile ngoma mara kwanza tulikuwa tumeianza, ilikuwa ni ya Kidene ameshaanza idea.
Ndio.
Ilikuwa idea iko na Kidene alishaianza. Akanishirikisha mimi kwamba ndugu yangu na idea hii na hii na hii na hii.
Ndio.
Mimi nilikuwa nakumbuka niko China, sijarudi. Nikamwambia basi poa, ngoja niisikilize alafu nitakwambia. Kwa nikaisikiza vizuri, nikaongezea na cha kwangu, nikamshirikisha pia yeye.
Ndio.
Tukakubaliana tukirudi tutai arrange vizuri, kwa tulivyorudi tukaipanga vizuri, tukasema hiyo hivi hivi. Kwa hivyo.
My bro, pia Tunda ni ex wako of course, na Tunda bwana, baada ya kuachana na wewe pia kuna maisha yake yaliendelea pia of course. So tunatamani kujua kutoka kwa wewe. Of course wakati ule kipindi unatoka na Tunda ulikuwa unaweka sana public na mambo mengine watu wanajua sana.
Mahusiano yangu haya sasa hivi unayajua, unajua.
Mahusiano yako sasa hivi hapana, siyafahamu.
Unafahamu, unafahamu.
So of course pia haujaweka sana public.
Ufuatilii. Ufuatilii wewe.
Of course pia hujaweka public bro.
Sijaweka public hao wakati na post kila siku.
Ah, okay. Basi tuzungumzie Tunda.
Ufuatilii, sitaki kuzungumzia Tunda.
Tumzungumzie Tunda.
Meja, mbona unaruka kiunzi eh?
This is my girlfriend na girlfriend na mahusiano.
Eh. Eh.
Kwa nini nizungumzie vitu ambavyo vimepita? Kwa nini yeye atazungumzia maisha yake na mimi nitazungumzia maisha yangu?
Nataka tujue ushikaji wako.
Hatuna ushikaji.
Hamna ushikaji. Na umfuatilie.
Hatuna uwana kabisa, yani hatuongei in short. Yeye ana mambo yake, mimi na mambo yangu. Kwanza kila mtu ana mambo yake yani. Yeah.
Ya, lakini pia Meja Kunta kuna kitu kimoja hivi. Mwaka jana ulifunga mwaka kibabe sana mwaka jana na ngoma na Ibra, au sio bana?
Kuhusu nini tena? Na ngoma muziki, okay.
Kwani we nani, au sio bana?
Yeah.
Watu kwanza wakasubiria ile goma ilikuwa linapromotiwa, alafu lilipotoka likaja kuwa hit kweli kweli, au sio bana?
Yeah. Yeah. Yeah.
By the way, lakini tulimsikia Ibra alisema kwamba aliwatahadharisha kabisa 2025 wasanii wa Singeli mjipange. Wewe unajipangaje kwa mwaka huu?
Sasa tunajipangaje katika yeye kawaambia wasanii wa Singeli wajipange.
Na wewe si ukiwemo?
Mimi sipo kwenye hiyo kwa sababu mimi ndo niko pale mbele.
Ndio.
Yaani mimi na yeye tumeenda kitu kimoja.
Ndio.
Yaani sisi ndio tulikaa tukasema kwamba tunapeleka hizi project ziende.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana mimi na yeye tuko kwenye side moja kuwakomesha hao wasanii wanaosema yeye.
Ndio.
Yeah.
Kwani kwa hiyo hapo anasema wasanii gani?
Sasa mimi yaani tuseme hapa twende tukawapige wale, ina maana nyinyi mpo kwenye kupigwa. Nyinyi ndio wapigaji. Kwa hiyo tunaenda kupiga.
Ndio.
Yeah.
Kidene.
Njoo tumalize, tuna swali hapa mawili, tuna swali.
Of course pia my brother Dulla Makabila amekuwa anazungumza kwamba yeye ndio mtu ambaye anapiga
Huyu Dulla Makabila huyo. Huyu Dulla Makabila jamani, huyu Dulla Makabila. Naombeni jamani. Mimi na Dulla Makabila tunamuongelea sana, tunampa sana attention kubwa sana. Dulla Makabila na mziki wake, tuzungumzie Meja. Mambo ya Dula Dula haya. Kila siku Dula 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 Dula.
Dula Dula Dula.
Inatosha, too much.
Bana, lakini kitu kimoja au sio bana?
Yeah.
Kuna interview moja niliiona ya muda mrefu sana, au sio bana?
Yeah.
Kipindi kile alikuwa ni Kidene anahojiwa na and then alikuwa anahojiwa kuhusiana na wewe Meja Kunta, au sio bana? Lakini nikawa surprise sana kuona mmefanya kazi ile ya nyuma.
Yeah.
Yaani alihojiwa kuhusiana na Meja Kunta kwamba kipindi kile mlikuwa mnashindana viewers wa YouTube. Unaikumbuka ile battle ya kipindi kile?
Oh, yeah. Na mimi?
Iliishaje Kidene na Meja Kunta? Iliishaje ile battle?
Na mimi pia?
Na wewe?
Huyu hakuhusika na chochote.
Hapana.
Aliyofanya interview alikuwa ni Kidene.
Mimi nafikiri labda sikuona.
Iliishaje ile battle?
Niseme ni kwamba ni kitu ambacho mimi mwanangu, lakini tuseme
Hajanishirikisha mimi.
Ni interview ambayo ilitrend sana ya muda mrefu, miaka miwili nyuma ilitrend sana kinoma.
muda mrefu sana.
Alikuwa anasemaje?
Lakini niseme kwamba unajua ilikuwaje? Ilikatwa katwa. Kwa sababu wenyewe mnatengeneza sana umbea.
Oya, uliniua nini?
Hamna.
Piga sana misumari Kidene.
Lakini mlikatakata sana. Ndio ikapatikana ile.
Ndio.
Ila tulielezea tu tukawa tuna competition, yani kwamba lazima uoji maswali kwamba labda unamwonaje huyu anafanya hivi, unaonaje hiki kinakuwa hivi.
Ndio.
Na kwani kwa sababu hata swali linavyokuja lilikuja kwamba Meja anajitamba kwamba hakuna msanii yoyote wa Singeli afanye.
Ndio. Ndio. Wasingeli.
Kwa hiyo nilitengeneza vile mradi tu kuweka muziki kama hivi.
Ndio.
Kumbe mimi nilikuwa natamba hapo, mimi sijui.
Kwa hiyo hamkuwa na ugomvi wowote?
Ilikuwa hivyo. Hakuna. Alafu hata na mimi na yeye
No, hatujawahi.
Ndio.
Hatujawahi kugombana hata siku moja.
hatukuwa na maongezi hivi.
Ndio.
Kwanza hatukuwaga na story.
Hatukuwaga na story kabisa. Yaani tuseme mimi na yeye urafiki umeanza kuja tuseme mwaka jana 2024, yani ndo unajua kila kitu kinaenda na muda.
Ndio, mwaka jana. Yeah.
Kwa muda ulivyofika sasa hivi tunafanya vitu vingi na ashakuwa familia, kwa hiyo tumekuwa tunafanya vitu vingi pamoja.
Tukimalizia malizia hivi zile story za kwamba kuna kipindi mlikuwa mnashindanishwa sana kwenye majukwaa, au sio bana? Bwana Kidene anamuiga mtu fulani kwenye kuvibe na mashabiki, bado zipo mpaka sasa hivi?
Hapana, hizo zishapita sana. Au sio wazungumzia kina PK sijui nani? Hawashapita hata hela hawana, usizungumzie.
Sure. Tukirudi kwa Meja Kunta, nataka nikuulize swali moja.
Yeah.
Kwani kuna mtu ambaye anakung'ang'ania? Manake unajua ile king'ang'anizi, yani umeng'ang'ania kweli kweli. Kwani kuna mtu ambaye anayekung'ang'ania mpaka sasa hivi?
No, mimi nimekuja kunoti. Unataka kwambia kwenye kila biashara yako, penda kujua watu wako wanapenda nini.
Ndio. Ndio.
Ukishajua watu wako wanapenda nini, hiyo ndio biashara yako.
Ndio, sure.
Maana yake hao ndio watu wako.
Wateja wako.
Mimi wateja wangu wanapenda sana nikinungunika.
Ndio.
Yaani nikiwa naimba muziki na nungunika na nalia na kuanzia mamu nini, wanapenda sana hicho kitu.
Ndio.
So chochote ambacho nikikifanya nikiwa na walenga wao, huwa nawafuata kwenye kile wanachokihitaji.
Ndio. Ndio.
Sijawahi kuwa na king'ang'anizi kwenye maisha yangu.
Ndio.
Sijawahi. Lakini nimeimba kutokana na kile ambacho na represent kutoka kwenda kwa walaji wangu.
Ndio.
Kwamba mashabiki zangu wanapenda hichi kitu. Kwa ni lazima nikazingatia melody, nikazingatia everything, kwamba hisia, feeling na and everything, kwamba niimbe nikiwa kwenye maudhui haya kwa sababu watu wangu wanapenda. Yeah.
Location ilikuwa wapi ile?
Location ya video.
Ya video ya.
Location ilifanyika Msasani na Mbezi Beach.
Ndio.
Mbezi Beach hapa Upepo.
Upepo.
Upepo Garden. Yeah.
Ndio. Lakini pia nimeona mtu mzima Diblo One Touch amehusika mule ndani.
Yeah. Yeah.
Na hata kwenye Mungu wa Bless pia alihusika. Huenda producer huyu anatengeneza kidogo hit ambazo ninyi hata nyinyi mnajivunia.
No, yani nikwambie it's too simple. Producer yoyote wa muziki wa Singeli ukimwona anafanya vizuri, ujue ni lazima kuna watu wazuri wanamshika.
Ndio. Ndio. Ndio.